Ukihesabu ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Magari yote ambayo yana rangi ya jeshi. Hii ikimaanisha kwamba ni kuelekea mchezo wa kumtafuta bingwa wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake, ambapo timu ya jeshi JKT Queens hii leo ipo mawindoni katika mchezo wa fainali, ambapo wao ndio wenyeji wakimkaribisha Simba Queens majira ya saa 12 jioni, mchezo wa kumtafuta bingwa wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake. Mechi inachezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na hapa ndipo ambapo mechi itachezwa. Tayari JKT Queens wameingia hivyo, wakiingia na magari mengi, wakiingia na mashabiki wengi, lakini pia viongozi wakionekana hapa. Hii inamaanisha kwamba JKT Queens amejipanga kweli kweli hii leo kwenda kubeba hiyo ndoo ama kwenda kubeba hiyo ngao. Kama unavyoona pembeni kule, hawa ndio wamekuja kwa ajili ya kuanikiza, kuipa support JKT Queens hii leo, na kama unavyoona mambo tayari yamekwisha taradadi hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mechi ya fainali ambapo nikukumbushe mchezo wa kwanza JKT Queens ambapo alikutana na Fountain Gate Princess, aliweza kupata ushindi mnono wa mabao 5-0. Lakini hii leo JKT Queens ameingia fainali, anakutana na Simba Queens ambaye yeye katika mchezo wake wa kwanza aliweza kutoa suluhu ya kutokufungana na baadaye mikwaju ya penalty ikaamua Simba Queens kupata ushindi na kutinga hatua fainali mbele ya Yanga Princess. Hii leo hatimaye wanakwenda kukutana katika dimba la Azam Complex Chamazi, JKT Queens dhidi ya Simba Queens. Wote hawa ni Queens. Kabla ya hapo niliongea na moja kati ya wafuatiliaji wa michezo hii, akasema yeye karata yake anaitupa kwa Queens yoyote miongoni mwa hawa wawili. Kama unavyojionea, hii ni moja kati ya hamasa ambayo inakwenda kuipa nguvu JKT Queens katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo mambo yatakuwa kabla, lakini pia hata baada ya dakika zote 90 kukamilika. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Yanga Princess, lakini mchezo wa pili na mchezo wa fainali ni JKT Queens dhidi ya Simba Queens. Lakini kama unavyoshuhudia JKT Queens wao tayari wana mali yao nje ya uwanja, tuje kushuhudia baadaye ndani ya uwanja nini kitakwenda kutokea. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kaloela na hii ni Mpenja TV. Tunapewa udhamini mnono na vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nyumbani Tanzania. Unaweza kupata mzigo wako ambao uko China unafika Tanzania kwa gharama nafuu, lakini pia ndani ya muda mfupi. JKT Queens mashabiki tayari wamekwisha fika, ambaye atasubiriwa hapa tu ni JKT Queens ambao ni benchi la ufundi pamoja na wachezaji wao ndio bado hawajafika, lakini kwa mbali kule unaona basi la Yanga Princess, lakini pia Fountain Gate Princess wao wamekwisha fika kwa sababu kipote chao ni mapema kweli kweli. Hilo ni shangwe na hamasa, shangwe na hamasa la mashabiki wa JKT Queens ambao wao wamekwisha jitokeza katika dimba la Azam Complex Chamazi kuja kuwapa nguvu JKT Queens majira ya saa 12 jioni, mechi ya fainali, mechi ambayo itaamua nani bingwa wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake. JKT Queens wao wanalitaka hili taji, na kama unavyojionea hawana dogo katika kuipa hamasa na kuipa sapoti timu yao ya JKT Queens. Na sisi tutakuonyesha vile ambavyo baadaye mambo yatakuwa, kwa sababu ndio jukumu na lengo letu kwa ujumla.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.